Unajua mimi kipindi cha nyuma wapenzi, nilikuwa siamini kama Mungu anaweza. Yaani miaka hiyo ya nyuma nilikuwa mjinga, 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 mjinga tena mjinga tena. Nilikuwa siamini. Nilipokuwa nikisikia Mungu anasema, mtu anasema Mungu huyu, Mungu huyu. Sasa huyu mtu anaongea vitu gani hivi? Lakini kadri siku zinavyoenda, na mimi nilikuja nikapatwa na jaribu moja tu, yani upande wa familia. Sasa ilikuwa ni changamoto sana, unaona. Nakwambia nikatapatapa, nikashikashika, nifanyeje, nifanyeje, pita huku na kule, fanya hivi, nenda hivi, wapi. Ndo nikakumbuka, mbona nilikuwa nasikia watu wanasemaga kwamba Mungu anaweza, Mungu anaponya, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Ikabidi nimrudie Mungu. Nikaanza kuwa namuomba Mungu, nikaanza kuwa namuomba Mungu, nikaanza kuwa namuomba Mungu, namuomba Mungu, namuomba Mungu. Unajua mwisho wa siku Mungu alienda akajibu maombi yangu, kwa sababu aliona kwamba nimeweka nia na dhumuni, mawazo yangu yote nimeelekeza kwake, akili zangu zote nimeziweka kwake. Yaani kila kitu ninachofanya mimi namuwaza Mungu tu. Niwe nimekaa namuwaza Mungu tu, e Mungu, isaidie familia yangu, e Mungu, iponye familia yangu, e Mungu, isaidie Mungu, tazama wanaangukia shimoni Baba, waokoe. Na kuwa nakaa tu naongea hivyo. Mungu wetu ni mwaminifu, hakuniacha. Alitenda vitu vikubwa sana. Yaani mpaka hivi ninavyoongea, yaani nashindwa niongeeje, nashindwa nisimulieje, kwa sababu Mungu kanitendea vitu vikubwa sana kiasi kwamba mpaka siamini. Sasa na wewe mpendwa ambaye upo unapitia changamoto, unapitia majaribu mengi, familia ilishakuwa gunzo, inakutesa sana, inakusumbua sana familia, hujui ufanye nini. Unajua wakati mwingine tatizo linapoingia unakaa unawaza kwamba sijui niende kwa fulani atanisaidia, unakuta sometime unakimbilia hata kwa mganga, unaona, naenda pale lakini inashindikana, unageuka hivi lakini inashindikana. Tambua wakati mwingine unakuta ni Mungu anatutafuta. Unaona? Mungu anaweza akakutafuta, yani akatengeneza kitu fulani kwenye maisha yako. Akatengeneza kitu fulani, yani jaribu litakalo kuumiza kwenye maisha yako. Lakini sisi waga hatutambui, yani tuna ule upofu mwingi sana kwenye fahamu. Unakuta hatujui, maana umezunguka huku na kule, umezunguka kila sehemu imeshindikana. Lakini natakiwa ukae chini ujiulize, na ndo maana Mungu kakupa ufahamu na utashi ndani ya akili zako. Natakiwa ukae ujitafakari, je, hili jambo mimi nimezunguka huku na kule, lakini sioni mafanikio. Kama ni kwa waganga nimeenda, kama ni wapi nimeenda, lakini sioni mafanikio yoyote yale. Sasa nifanye nini? Inatakiwa uchukue hatua nyingine tena. Sasa uache kwenda kwa waganga au uache kumtegemea mtu kwamba atanifanyia hivi. Sasa mkimbilie Mungu. Unaona? Useme kwamba ngoja mimi nibadilishe njia hii ninayoitembea, nitembee njia nyingine. Nione kama kweli nikitembea hii njia nyingine nitafanikiwa. Kwa sababu hata njia unaweza ukaondoka ukaelekea kwenye njia hii, ukafika kule mbele ukakuta ile njia ni mbaya, ina mashimo mengi. Unaona? Lazima urudi, hapana, hapa nimepotea, ngoja nirudi nitembee katika njia hii. Unarudi, unakuja unaishika ile njia uliyoiacha, unaendelea na safari yako, unaenda mpaka mwisho. Sasa hivyo wapendwa, mimi katika mizunguko yangu yote nilipenda mimi nikwambie kwamba wewe unayeteseka na changamoto za kila namna, ziwe ni changamoto za kifamilia, yawe ni mapito magumu, maana kuna mapito tofauti tofauti ndani ya familia zetu, kuna changamoto nyingi, vitu vingi ambavyo vinatutesa, siwezi nikaelezea. Mimi siwezi nikajua we mwenyewe ndani kwako unapitia changamoto gani, una tatizo gani, umehangaika mno, umesumbuka mno, umetembea huku na huku lakini imeshindikana. Sasa mimi leo nataka nikuibie siri moja, lipo suluhisho hilo moja tu. Yaani mtu huyu mmoja tu. Tena na yeye anakupenda sana kabisa. Anakupenda sana kuliko kitu chochote. Sasa yeye huyu mtu katega sikio lake sana.
Anasubiria umwambie kitu. Unaona? Yaani katega sikio lake sana, anasubiria umwambie kitu. Na huyu mtu ni nani? Huyu mtu ni Yesu. Ni Mungu aliye hai. Yaani katega sikio sana, anayasubiria maneno yako matamu uyapeleke kwake ili ayafanyie kazi, aichanganue hiyo changamoto yako iliyokutesa kwa kipindi kirefu, mpaka unakosa usingizi, mpaka unakaa hauna amani. Inafikia stage mpaka unawaza kujiua wewe. Inafikia stage mpaka unawaza sijui nifanye nini, lakini la kufanya hauna. Suluhisho pekee liko kwa Yesu aliyetufiria msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo chukua maamuzi hapo ulipo mpendwa. Ninajua upo unanisikiliza sana. Chukua maamuzi, uiache ile njia unayotembea, urudi utembee hii njia uliyoiacha. Je, uangalie kwamba je, nikitembea hii njia nitakuwa na mafanikio gani? Kwa sababu ambacho kimekataa ukiache, fata kile ambacho kitakubali. Sasa mimi mpendwa, nikualike katika neno la Bwana, nikukaribishe katika neno la Bwana. Karibu sana, karibu sana. Ungama dhambi zako zote, mwambie Mungu akusamehe, kwa sababu katika tembea zote ambazo tunatembea tunamkwaza Mungu, tunamkosea. Mwambie Mungu akusamehe, peleka hitaji lako na haja za moyo wako zote mbele za Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, tena ni mzuri sana katika maisha yetu. Nikukaribishe mpendwa, wewe tafuta kanisa yoyote ile utakayoiona kwamba hii kanisa inanifaa. Ingia umo, anza kumwabudu Mungu. Mungu atakutendea. Usiache kabisa, usiache, usiache, kwa sababu ndo njia pekee. Unaona, ndo njia pekee itakayotufanya sisi tuwe na furaha ndani ya mioyo, itakayotufanya sisi tuwe na amani tele, itakayotufanya sisi tufurahi kila wakati, kila saa. Lakini pasipo hicho huwezi ukawa na furaha ndani ya moyo au na amani ndani ya moyo. Kwa hiyo mpendwa, haijalishi umeteseka kiasi gani, haijalishi una changamoto ya namna gani, chukua maamuzi, mwite kipenzi cha maisha yetu, kipenzi cha roho yetu, mtibu majeraha yetu, anayetibu maumivu yetu. Nyenyekea kwake, atakutendea vitu vikubwa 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 vikubwa, kiasi kwamba mpaka utasema kwamba he, nilikuwa wapi? Mbona nilichelewa kumfahamu huyu Yesu? Inatakiwa uchukue maamuzi, usonge mbele. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Atakusamehe na atakupokea na atakuwa na wewe bega kwa bega. Kikubwa umwabudu katika roho na kweli. Mpendwa mtazamaji, mimi napenda niishie hapo. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Suzana Chacha, niko mbele zenu wakati huu hapa, lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nilipenda sana ungeingia pale YouTube ukasubscribe, ukaweka komenti yako pale, hivyo tu tuendelee kumtangaza huyu Yesu, tuendelee kuliinua jina takatifu la Mungu wetu aliye hai. Nikukaribisha sana mpendwa katika Bwana, usisite. Usisite kumtafuta Mungu. Mimi nakusihi sana, usisite. Yeye ndiye suluhisho la matatizo yetu. Yeye ndiyo suluhisho la yale magumu ambayo yalishashindikana. Ndiye Yesu huyu tunaye muona. Amina. Nikukaribisha sana. Mimi niseme asante. Mungu akubariki sana. Amen.